بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، biidhnillahi ta'ala tutaanza vikao vya kujulishana kuhusu manhaju salaf au yale yanayofungamana na manhaj. Wengi katika Waislamu leo pengine wasikia kuhusu manhaju salaf, ad-da'wa salafia. Wako wale ambao wakaifahamu na wakaikataa baada ya kuijua, na wako wale ambao wameikataa bila ya ilmu, bila ya kutaka kujua ni nini hii da'wa salafia na ni nani huyu salafi. Na kuna wengine wameikubali kwa kuwa ni wapenda wa haki, lakini pia wahitaji kufahamu kile walichokikubali nini na wanachokifuata nini. Kwa hivi vikao inshallah tajaribu kuelezana yale yanayofungamana na hii da'wa mubaraka, ili anayeshikamana nayo awe atashikamana na hii da'wa akiwa na ilmu nayo na kuifahamu, na yule anayeipinga hii da'wa basi tumuomba asiwe muongo. Hili ndio jambo twaliomba, tumuomba awe mkweli katika kukosoa hii da'wa ikiwa ina makosa. Lakini hatuna shaka 100% kuwa sisi tuko katika haki, hili hatuna shaka nalo. Na yeyote anayefuata mfumo usiokuwa huu, da'wa isiyokuwa da'wa salafia, basi ni lazima ataangukia katika batil, hata akiwa ana nisba muayyana ya haki. Hii da'wa hiyo haki aliyokuwa nayo ipo ndani yake na ziada, na hamna batil ndani yake. Kile ambacho waweza kukosoa labda ni upungufu wa yule mlinganizi katika hii da'wa, lakini sio hii da'wa. Hii da'wa haikosoleki, na ndiyo maana mkawaona ahlul bid'ah wakizungumza hawaizungumzii hii da'wa, wazungumzia walinganizi wa hii da'wa. Oh, mwanzo yule ana kichwa kikubwa, oh, mwanzo yule ana tumbo kubwa, oh, mwanzo yule ana masikio marefu. Hayo ndo mtakayosikia. Mwanzo yule jeuri yule, mwanzo yule kadha, hayo ndo mtakayosikia. Lakini hamtasikia hata siku moja, kwa sababu hayajibiki. Wakisema kuwa msingi huu walioutaja ni makosa kwa sababu Allah asema hivi na Mtume sallam asema hivi, hilo hautalisikia hata siku moja. Hawawezi kukosoa hii da'wa, imewashinda. Na wallahi lau kama wangelikuwa wana hujja ya kukosoa hii da'wa wangelikuwa shafanya. Hatuanze leo tusikia manhaj, manhaj, manhaj. Ni nini taarifu ya al-minhaj au manhaj? قال ابن عباس في تفسير قوله تعالى لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Kwa hivyo neno manhaj limetajwa katika Qur'an, shir'atan wa minhaja. Qala sabilan wa sunnah, njia, sunna.
وقال مجاهد الشرعة السنة، شرعة السنة، والمنهاج السبيل، njia. وقال الطبري رحمه الله تعالى في تفسيره، الإمام الطبري يسمى المنهاج هو الطريق المستمر، منهاج ni njia inayoendelea, wa huwa an-nahju wal manhaju al-mubin, ndio njia manhaj iliyo wazi. Kwa tukisema manhaju salaf tukusudia njia ya nani? Ya wale wema waliotangulia. Wa idha kana al-minhaju huwa as-sunna والطريق بمعنى اتباع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم في عقيدته وفي دعوته وفي تعامله مع الكفار وفي سياسته في أوقات الضعف وفي زمن التمكين وهكذا. Kwa minhaji ikiwa ndio sunna, ndio njia, bimaana kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi, katika da'wa, katika muamala na makafiri na siasa ya Mtume sallam, katika nyakati za udhaifu wa Uislamu wa Waislamu, na katika nyakati za pale Waislamu wanapopata tamkin wakawa wao ndio wenye nguvu, wa hakadha. Kwa hiyo hiyo ndio manhaj, alminhaj. Kwa tukisema manhaju as-salaf, kinachokusudiwa ni mfumo, njia waliokuwa nayo wale wema waliotangulia. Kisha tumeelewa manhaj. Sasa tukisema manhaju salaf, hawa salaf nani? Taarifu salaf lughatan, qala Ibn Manzur fi lisan al-Arab, والسلف أيضا من تقدمك من آبائك وذوي قرابتك الذين هم فوقك في السن والفضل. أسمى سلف ni wale waliokutangulia katika lugha, ni wale waliokutangulia katika babu zako na jamaa zako ambao wako juu yako katika umri na fadla. Walihadha summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih. Sema kwa sababu hii wakaitwa wale wa mwanzo wale katika tabi'in, yani masahaba tabi'in, kwa wale ni as-salaf as-salih. Walihadha mtu anaweza kusema na hiyo salafi imetajwa wapi katika hadithi sahiha ama katika aya? Saa nyingine usema hivyo. Haya, tuwapeni hadithi sahihi imepokewa na al-Imam al-Bukhari. قال النبي صلى الله عليه وسلم لابنته فاطمة فإنه نعم السلف أنا لك، فإنه نعم السلف أنا لك. Ni mbora wa yule aliyetangulia mimi kwako wewe Fatima. Mtume sallam ili neno amelitaja ni'ma salaf ana laki. Hii ni katika lugha imeeleweka. Istilahan anna lafdhat as-salaf تطلق ابتداء على الصحابة والتابعين وأتباعهم. Neno salaf likitajwa mwanzo kabisa wanaokusudiwa ni masahaba na tabi'in na waliokuja baada yao, الصحابة تابعين أتباع التابعين. قال الشيخ الألباني رحمه الله، الإمام الألباني رحمه الله أسمى السلف الصالح يشمل القرون الثلاثة الذين شهد لهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالخيرية في الحديث المتفق على صحته. سلف الصالح Ingia ndani yake karne tatu ambazo amezishuhudilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, bali wameafikiana wanawavyuoni wa hadith kuwa hii hadith ni sahih, hawakukhtalifiana katika kusihi hadithi hii. Bali alladhi wasala mablagha at-tawatur بكثرة طرقه في الصحيحين وغيرهما عن جمع كثير من الصحابة، bali hadithi ambayo imefikia hali ya tawatur kwa njia nyingi sana zilizokuja katika Bukhari, katika Muslim na vinginevyo katika vitabu vya hadithi, kutoka kwa kikundi kikubwa katika masahaba waliopokea hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khayrun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hizi karne tatu, karne ya masahaba na tabi'in na atba' at-tabi'in. فالقرون الثلاثة المشهود لهم بالخيرية هم المقصودون بالسلف الصالح. Kwa hivyo zile karne tatu za mwanzo katika huu umma ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesishuhudilia kuwa ndiyo karne zilizo bora, kwa ubora wake kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wanaokusudiwa wakitajwa as-salafu salih. Wa mwanzo kabisa wanaokusudiwa ni hawa. Liko wazi. Kwa hiyo tukisema manhaju salaf, manhaj imeeleweka, njia, mfumo, na as-salaf ni mfumo wa hawa waliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne tatu zile za mwanzo zilizo bora kabisa katika huu umma. Kwa hivyo ukimwona salafi ambaye ni mkweli katika madai yake kuwa yeye awafuata hawa wema waliotangulia, basi utakuta kuwa mfumo anaofuata ni wa hawa wema waliosifiwa na Mtume sallama kuwa karne zao ndiyo bora kabisa. Huu ni mwanzo wa kikao hiki, na biidhnillahi taala tutakuwa na vikao ambavyo tutakumbushana polepole kuifahamu manhaj ya salafu salih ridwanullahi taala alayhim, ili yule aliyeshikamana na mfumo huu awe katika bayina kuwa kile anachokifuata ni haki, na yeyote ambaye hili jambo halijambainikia biidhnillah iwe litambainikia na kuwa wazi kwake. Na yule anayepinga tu kwa kukusudia kupinga, basi ajengee upinzani wake katika kuwa mkweli, si kuzungumza uongo. Maana wana uongo mwingi sana husema, hawana ukweli ndani yake. Na huu uongo ndio nguzo miongoni mwa nguzo za watu wa bid'a. Kwa usiwe muongo ukazungumza uongo juu ya hii manhaji, haikosoleki hilo, chukua. Kwa usijisumbue, utashikwa na kisunzi. Wallahi, ukijaribu kupekua vitabu wataka kuikosoa manhaju salaf, utapekua we mpaka utavaa miwani, uendelee kupekua ugeuke makengeza, kisha ugeuke kipofu na hutapata. Na upofu utaupata wa macho bure na wa moyo, kwa sababu hii ni haki, huna budi, lazima uifuate, kama tutakavyozungumzia biidhnillah taala huko mbele. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.